Lakini ndugu zangu niwaambieni, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani, na wali wa kushiba wenyewe tunauona hapa. Maana yake, kwa maana ya mtu anayedili na matatizo ya watu tunayaona kwa macho, na macho yenyewe tunaona haya magari ambulance 8, lakini magari ya kuhudumia huduma za afya magari 6, kwa maana ya afya pamoja na lishe kwa ujumla wake. Na haya yote yameletwa na rais wetu mpendwa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zanguni, hii haijawahi kutokea tangu uhuru. Ndani ya mkoa mmoja tukaletewa magari 14 kwa wakati mmoja. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Wale wenzetu ambao wanapenda kuzungumza kwamba hakijafanyika kitu, tungetamani hata watuletee bajaji tuione, tubebe wagonjwa kupeleka hospitali. Lakini wamekuwa watu wa domo, watu wa maneno, watu wa husda, bila kuwa na uelekeo wowote, maana hata uelekeo hawana. Hivyo hatuna budi kumpa maua yake rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Nsalala safi. Kuna watu wanakwambia kwamba anayejua mihemo ya mgonjwa ni yule anayelala na mgonjwa. Sisi Rais Samia anajua matatizo yetu, kwa hiyo tutasonga naye mbele mwaka 2025. Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Mimi nawakaribisha wadau wote wa vyama vingine vya siasa waje ofisini kwa mkuu wa mkoa pale, wako tayari kutuletea gari la wagonjwa. Tutaitana hapa Nsalala, tutakuja kulikabidhi hadharani gari la kutoka kwenye vyama vingine vya siasa. Na ninaahidi hayo kwamba tutakuja hapa Nsalala tukabidhi gari, kwa sababu lazima tuelezane ukweli wana Nsalala. Tukienda hivi kwa ushabiki, ndugu zanguni, tutakuwa na ahadi kama za jogoo. Wengine wana ahadi kama za jogoo. Jogoo siku zote anamdanganya kuku temba, anaambia nitakushonea gauni refu mpaka huko. Nsalala oye! Yaani kuna watu wana ahadi kama za jogoo, wapo hapo wanatusikiliza, na mimi nawaambieni ahadi zenu hizi ni za jogoo. Mnamdanganya kuku temba, anaambia nitakushonea gauni refu mpaka huko, lakini wao wenyewe akiinama hata bukta hawajavaa. Sasa ahadi kama hizi sisi hatuwezi kukubaliana nazo. Sisi tunakwenda kwamba ahadi zinakuwa zinazotekelezeka. Watu wanasema kwamba unayechuma naye kuni ndo kuota naye moto. Leo hii tunaona magari haya hapa yako zaidi ya magari 14. Madereva wamepata ajira, akina mama wajawazito tunaenda kupunguza vifo vya mama na mtoto. Mtu kazidiwa atabebwa. Tunakwenda kuongeza familia kwa sababu haya magari tutakwenda kuwabeba watu ambao wamezidiwa, wameshindwa kujifungua, wanakwenda vituo vikubwa vya afya. Tunakwenda kuongeza afya za Watanzania, tunakwenda kuleta kizazi kipya. Leo hii mtu anatoka eneo X kwenda eneo lingine, mama anashindwa kujifungua, utambeba kwa gari gani? Lakini leo hii magari haya hapa, hakika Rais Samia kweli ni rais anayewajali wa Tanzania kwa vitendo na sio kwa maneno. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais.